Hii ni Wanawake Live, bado tuko pamoja ndani ya East Africa TV. Naitwa Joyce Kiria, ukipenda niite Superwoman. Tumetoka kuwaona ma superwoman ambao wako katika biashara zao, ambao sasa hivi wameanzia hapo walipo, lakini tuna imani kupitia network yetu Wanawake Live Network wanajua tayari namna ya kusimamia biashara zao, kutunza kumbukumbu vizuri, kusimamia fedha, wameshapata na mitaji yao kama mikopo, lazima waweze kufika juu. Cha msingi ni kuzingatia tunavyofundishwa. Mara nyingi wafanya biashara wengi wanafeli kwa sababu ya kupuuzia maarifa, lakini hata vitabu vya Mungu vinasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa wewe maarifa unapewa alafu unayapuuza, unasubiria mkopo, ukipata mkopo unaingia mitini, matokeo yake na mikopo unashindwa kurejesha. Sasa hivi madeni unayo lukuki. Kwa hiyo ndani ya network hii tunaomba sana tuzingatie maarifa ambayo yataweza kutusaidia kusimamia vyema masuala ya mikopo. Alright? Basi kwa wale ambao tunataka kushiriki ndani ya network ya Wanawake Live, namba zetu hizo hapo 0783 13 7777. Popote pale ulipo tunaweza tukakufuata. Mnatualika kama tulivyoalikwa Mkuranga, haina shida kabisa. Tulisema milango iko wazi. Ni mradi tumwe kwenye vikundi kama ulivyoona Mkuranga, umati wa watu pale, tukija tunatoa elimu, lakini usituite mtu mmoja, inakuwa ni ngumu jamani, gharama zinakuwa ziko juu. Kukufuata mtu mmoja kweli hapana. Okay? Basi mi naomba sasa nimalize kabla sijakwambia masuala ya namna ya kupunguza mwili kwa kutumia vyakula. Naomba tu kwa wewe mrembo mwenzangu au unapenda kupendeza, nguo hii leo nimevalishwa na Lizzy Collection. Hawa ni wanauza nguo zao hapa Tegeta Nyuki, Lizzy Collections. Asanteni sana, wana nguo nzuri na imani umeona jinsi nilivyopendeza. Lakini pia Rose Brazilian, nakushukuru sana kwa kuendelea kunipendezesha kwenye masuala ya nywele. Nywele ni za ukweli kabisa. Vile vile wanaonisaidia kwenye masuala ya ngozi, bidhaa za Princess hapa kutoka pale Toto Beauty Saluni, na washukuru sana sana sana, pamoja na makeup. Haya ni hayo. Sasa tuingie kwenye swala la muonekano wa ndani ambao unachokula ndivyo ulivyo. Mara nyingi wanasema ulivyo ni kile unachokula. Kwa hiyo sasa mimi kila siku nasema kwamba nilifika mahali nikanenepa sana kwa sababu ya uzazi na nilikuwa nakula mitori kweli kweli. Lakini ilivyofika mahali nikaona napasuka na kuhema nashindwa, ibidi nianze kutumia vyakula vya kupungua. Leo nakuacha na dondoo moja tu au tip. Katika programu yetu ya lishe afya ya kupunguza uzito kwa kutumia vyakula, leo tunaye Sajida. Ana wiki 2 tu toka ameanza. Hebu tusikie ana matokeo gani.
Yaani kwa kifupi ni kwamba nilikuwa nakereka na uzito. Juzi juzi nilivyosikia kwamba Joy alivyotangaza kwamba anaelimisha watu jinsi ya kupungua uzito, na yeye akatuma zile picha zake alivyokuwa ile before na after, nikawa nimevutiwa. Ndo nikawasiliana naye, akanitumia ratiba nzima na akaniambia niwe serious, nifuatishe hivyo, nisichite hata kidogo. Ndo nikaanza wiki ya kwanza, nikafanya nikafuatisha vile vile. Wiki ya pili tena nikafanya. Jana nikaenda hospitali, nikapima uzito, ndo nikakuta nimepungua, nimebaki kilo 76. Kwa sababu nilivyoanza nilikuwa na kilo 82. Baada ya wiki mbili nimepima nikakuta na kilo 76. Lengo langu mimi nilikuwa nataka nifike kilo 60. Kwa hiyo nadhani baada ya hizo wiki 12 nitakuwa nimetimiza lengo langu. Lakini sitoishia hapo hapo eti kwa sababu nimetimiza kilo 60 ndo nianze nijiachie nifanye, no. Nitaendelea. Yaani cha muhimu kama alivyosema yeye ni kuwa na discipline na chakula.
Piga simu ili uweze kupata sapoti ya vyakula gani vya kutumia ili uweze kupungua. Ndani ya wiki 12 lazima uwe umepungua. Okay?